Naam, natumai ubweri wa afya popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chako cha Talk Sport ambapo hivi leo tunaenda kuyadadavua masuala tofauti pasipo kuchakachua lolote lile ambalo limeweza kutokea katika viwanda tofauti ulimwenguni, na tunaanza na sehemu hii katika taifa letu la Kenya ambapo timu ya raga ya Kenya ya Shujaa saba kila upande imeratibiwa kuweza kucheza mashindano ambayo yatakuwa yale ya Dubai Sevens ambayo yatakuwa yanaandaliwa katika maeneo yale ya Dubai tarehe 26 mwezi huu, ambapo watakuwa wanachuana katika michuano tofauti ambao wameweza kuratibiwa katika kundi la B, ambapo watacheza na Argentina halafu baadaye Marekani na Hispania katika msururu wa mashindano ya raga ya dunia ya Dubai Sevens. Kenya itacheza Ijumaa tarehe 26 mwendo wa saa 3 asubuhi, saa 7, alafu baadaye watakuwa wanachuana na Argentina saa 7 dakika 30 mchana, Uhispania saa 10 jioni katika mashindano hayo ambayo yameweza kuratibiwa. Kabla hatujaweza kuyachakachua yale yote ambayo yameweza kutokea pasipo kukua na dosari yote, basi upande wangu huu unaitwa nani?
Ken Ndiema.
Kocha anajielewa Oscar Wesonga.
Naitwa Cantona Joseph, nambari 7 mgongoni. Kwenye Twitter napatikana kama Cantona Joseph, Instagram Cantona.Joseph, alafu unanipata kwenye Facebook kama Cantona Joseph TV Magharibi. Basi kwenye Facebook kusema nasi tutakuwa nazungumza nawe.
Wanipate kama King Ken kote kote.
Oscar Wesonga kote Facebook, WhatsApp, YouTube, kila mahali Oscar Wesonga.
Oscar Wesonga. Basi kwendako mema hurudi mema, mpenzi mtazamaji. Basi ndio swala zima ambalo tunaweza kulichukua wakati huu ambapo timu ya taifa ya Kenya ya raga Shujaa Sevens imeratibiwa kuweza kucheza katika mashindano ya Dubai Sevens ambayo yanang'oa nanga tarehe 26 mwezi huu, ambapo namna hiyo watakuwa wanachuana katika michuano hiyo mwendo wa saa 3 asubuhi watakuwa wanacheza na timu ile ya Argentina, ambapo watakuwa wanachuana vile vile na Hispania na baadaye waweze kucheza na Marekani. Ken, Shujaa wanarudi tena.
Ukiangalia kundi ambao tumeweza kuwekwa, hapana machezo.
Argentina, Hispania.
Ukiangalia pale tunakwenda kukutana na mtu ambaye alikuwa humu nchini na vile vile alikuwa anawafunza. Nazungumzia Shujaa Mike Friday ambaye anaelewa nje na ndani ya timu ya Shujaa.
Mike Friday. Kenya nje na ndani.
Na kiukweli itakuwa ni pambano ambalo itakuwa ni kali zaidi. Ukisikia Namgos, nazungumzia kocha mkuu wa Shujaa, jinsi alivyozungumza na Simiyu, alisema kwamba kiukweli USA wana vipaji ambayo inakwenda kututisha, lakini amesema kwamba ana uhakika ya kwamba atakabiliana na wao, hata kwenda kwa kwamba nimeanza kuwaogopa, hata kwenda akijua kwamba nakwenda kurudi na alama, licha ya kwamba ndio.
Aha, Simiyu. Friday alikuwa ni mkufunzi ambaye alimfunza Innocent. Sasa unajua wakati mwingine mwalimu ana
Patana na mwanafunzi.
Lakini inakuwa vigumu. Angalia tajriba tu ambaye anaye mkufunzi Mike Friday ni zaidi ya yule Simiyu.
Innocent.
Na ukiangalia kiukweli Kenya tunakwenda kukumbana mtihani mgumu, labda pale tutapambana na Argentina au wengine kidogo wana kasi.
Useme Marekani, Hispania Wanaweza kulemea Kenya.
Marekani inaweza tupiga. Wanaweza kutulemea.
Na Argentina vile vile sio mzaa.
Ndio, sio mzaa, lakini pale hatuwezi tukapigwa na timu zote. Lazima kuna yule ambaye tutakuwa naamka naye.
Mtamlemea. Mnyonge.
Lazima tutaamka na mmoja. Angalia pale tuliweza kupigwa na Marekani 19-14 tukiwa Nairobi. Tumekwenda kule Marekani. Kazi ipo. Angalia tutakuwepo na kazi kweli kweli.
Ndio kazi yake, anasema kazi bado ipo. Unaona vipi wakati ambapo Kenya itakuwa inacheza na Argentina kwenye kundi lao la B, Argentina, Marekani na Hispania kule maeneo ya Dubai kuanzia tarehe 26?
Labda hapo pointi zenye tunaweza nyakua za kiurahisi za Argentina peke yake. Maanake ukimtaja Mwamerika masuala ya kiraga amekuwa akifanya vyema sana. Ambapo Mwamerika unajua anaweka raga kama kipaumbele hata kuliko soka. Ndio maanake wana asilimia kubwa ya kutupiga sisi. Lakini si sema ati tunaenda kuboronga, lakini hivyo ndio ukweli uliopo. Unajua sasa zingine hakuna haja ya kudanganya watu ama kusema uongo. Ni kama tu tulipokuwa kwenye hili kundi letu la Harambee Stars. Tukasema kuwa hapo Mali tupenda tukatae kupenda atatulabua.
Ndio kauli yake Oscar Wesonga, kocha anayejielewa. Mpenzi mtazamaji, ni hii wakati wote ni Talk Sport ambapo tunaenda upande ule wa pili. Maside, mbona tuandikie mate na wino upo upande huo wako wa pili?
Olinde from the Homeboys right.
At that ruck. We saw Kenya punish Scotland in the first half, just over this close area around the ruck. You've got to defend the threat where the ball is. Sometimes in sevens you can get so preoccupied with the space out wide, you stop turning your attention, but you've got to defend the ruck, you've got to defend it tightly. Just giving him half a gap there. The initial gas, those first 2 or 3 meters are just insane. Accelerates away.
Valiant defense from Samoa coming across. Good run from Jeff Oliach. But just the weight of support, as you'd expect, Rupert. Billy Odhiambo gets his first score in the match. And now is that a bridge too far? Still 2.5 minutes to go in this game. It's Kenya's half. But look at this bloke here, Otieno. Here just clearing the path. That's a shot put on by Solia. Goes backwards, but he is a physical menace, Otieno, in this game. And this guy, you spoke about him, Rupert, you like him for reasons like this. Ball into hand, throws off the defender with the fake pass, and it goes through the hole with his great speed. And because of moments like this, defend, he goes again. Look how strong that right arm is. Still got that. Oh, this guy here, look out for him over the course of the weekend. I love his attitude. He just loves playing footy.
Well, you've only got to look at the results from last week, AC. A 5-point loss to the Ultras in South Africa. 7-point defeat to England. Then 3 points.
This game started with electricity, and this guy is plugging into the
Karibu tena mpenzi mtazamaji, wakati ambapo unaweza kuandika ujumbe wako mfupi, tutasoma mwishoni mwa kipindi chetu siku ya leo, popote pale ulipo Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania na vile vile katika maeneo ya Afrika na Europa na maeneo mengine duniani. Wakati huo shirikisho la raga nchini limeratibu fainali ya raga nchini mwaka huu tarehe 20 Novemba, ambapo timu ambayo itaweza kuchuana katika fainali hiyo ni Rugby Foundation, Chama sa Rugby Foundation na Kabarak University. Timu zote mbili zimepata nafasi kucheza katika ligi kuu ya raga nchini mwaka ujao. Timu ya Gor Mahia imeratibiwa kucheza mechi ya pili katika uga wa Nyayo baada ya ombi lao la kukubaliwa na CAF. Wakati huo huo watakuwa watacheza na Otoho FC kutoka taifa la DRC Congo. Gor Mahia itacheza mwezi 28 mwezi huu katika uga wa Alphonse Masaba Dibeta. Marudio ya mechi hiyo itaratibiwa katika taifa la Kenya tarehe ikiwa ni 5 Desemba mwaka huu 2021. Oscar, unaona vipi Gor Mahia?
Naam.
Kwanza walitoa tetesi kwamba wapatiwe nafasi kuchezea katika uga wa Nyayo.
Halafu FIFA nayo ikakuja ikasema kuwa Kenya sisi hatuna uwanja. Yaani hatuna uwanja ambao umefika vile viwango ambavyo vinatakana vichezee michezo kama zile za CAF ama African Cup of Nations.
Unaona viwango vya CAF.
Na hivi sasa leo ombi lao la Gor Mahia likakubaliwa. Unajua kila wakati tunajifunika, tunajificha, unaona? Na hii kujifunika ni kuwa inaonyesha kuwa tuko na viwanja vibaya, unaona? Ambapo FIFA iweze kuja hapa Kenya tuambie eti sisi hatuna viwanja. Na kwani kama hatuna viwanja na tumekuwa na FKF humu nchini Kenya tukifanya shughuli tukipiga mechi zetu za KPL tulikuwa tunachezea wapi? Inaonyesha tu kuwa viwanja vilikuwa vibovu. Lakini mimi ni heko kwa Gor Mahia kupata ile nafasi. Maana kwa sababu gani? Tungeenda kule Kongo kisha home ground ingebidi tena tuombe uwanja.
Unajua mimi nacheka tu kwa sababu gani? Ahadi za miaka 10 viwara vitakuwa 5 vya kimataifa.
Kila kwenye kaunti.
Mimi wakati kwa Kenya nafaa waweze kuwa wanaandaa michuano ile ya Africa Cup of Nation, wakawa wanakimbizana na kutengeza viwanja, alafu baadaye mambo sasa mimi nabaki kucheka kwa sababu kama tungali tunafika hapo kuzungumzia mambo ya viwanja, kuna shida, kuna shida.
Naam, kwa Naam. Hadi leo. Hadi leo tunazungumzia viwanja. Yaani FIFA ilisema hatuna hata kiwanja hata kimoja. Yaani hiki Nyayo tumesema tu acha tu chezeni tu kwa sababu hatuna la ziada la kuweza kusema. But
Najua wakati ambapo unajiandaa kwa sababu ya kupata jiko, huwezi anza kuenda kutafuta jiko wakati ambapo hauna simba.
naam. Lion.
Nikizungumzia masuala ya Gor Mahia, kiukweli Gor Mahia wamekuwa na matatizo mengi. Angalia kupigwa marufuku ya kutosajili wachezaji kwa sababu kwa mara ya pili walipewa shoka kwa mara ya kwanza.
Wakakataa kusikiliza ya FIFA. FIFA wakarejesha tena mkono kwa mara ya pili na kuambia kwamba hamwezi mkasajili wachezaji. Gor Mahia ndio wamekuwa wanakumbwa na changamoto licha ya kwamba pia vile vile mkizungumzia viwanja ya humu nchini. Kuna yule ambaye ni president wa Mathare United, nazungumzia Bob Munro.
Munro.
Amesema kwamba kabla ligi ya humu nchini kuweza kurejelewa, hivi majuzi imeweza kusimamishwa, kabla irejelewe tena, ingekuwa vema kama viwanja imeweza kurekebishwa ama kufanyiwa marekebisho ndiposa mechi iweze kuanza tena. Sasa tukizungumzia Gor Mahia da,
Inamaanisha viwanja vya Kenya havijafikia viwango vinavyohitajika kucheza soka.
Bado.
Safari ipo.
Bado tuna safari ya kufanya kabisa, kwa sababu ukiangalia kufikia sasa bado tunawaomba viwanja. Angalia Gor Mahia inafaa wachezee Nyayo, bado wanaomba, wanaandika barua ndiposa waweze kukubalika.
Yaani hamna kiwanja ambacho ni moja kwa moja ambacho kinafikia zile
Ni nzuri.
Viwango vile.
viwango vile vya kimataifa.
Na ndio maana tumekuwa tunapata matatizo kila mara. Hata ukiangalia jinsi timu ya taifa hivi majuzi, ukiangalia vile walikuwa wanacheza, ungedhani ya kwamba wanachezea kwa barabara.
Sawa sawa, ungedhani wanachezea barabarani. Basi ndio kauli yake Ken Ndiema hapa hivi akiweza kuchakachua ama kuyachanganua yale ambayo hatuyachakachui. Basi Maside pale hivi tuchezee Gor Mahia wakiwa wanafanya mazoezi kujiandaa kwa sababu ya mchuano baina ya Alphonse Mesaba Debete ya kutoka kule DR Congo. Tena mpenzi mtazamaji, ambapo tunaendelea na masuala ya kispoti hapa nchini Kenya, ambapo Wizara ya Elimu imetangaza kwamba mashindano ya shule za upili zinarejelewa baada ya kuweza kusimamishwa katika muda wa miezi 18 kutokana na ile homa tandavu ya corona ambayo ilikuwa imeweza kutanda kote ulimwenguni na kuleta hofu kuu hadi shule zikawa haziendi, wanafunzi walikuwa nyumbani kwa kipindi kirefu. Kwa hivyo Wizara ya Elimu imetangaza kwamba kutakuwa na nafasi nzuri sana kwa wanafunzi kurejelea mashindano haya ambayo wakati wote huwa inanoa vipaji. Naona kwamba kwa kauli yako haraka haraka,
Naam, kwa masuala ya shule mimi nataka kusema ni kongole maana kwa sababu gani? Mimi nashindwa wakurugenzi wa elimu wanaangalia chanzo kipi kinafanya wanafunzi wanachoma shule. Wanafunzi kuchoma shule kando na mitihani, wanafunzi hawapati nafasi ya co-curricular activities.
Ile co-curricular
Unajua kuna mwanafunzi pale yuko pale shuleni, lengo lake kuna kucheza mpira, lengo lake kuna kucheza raga, lengo lake kuna kukimbia. Umembania darasani kuanzia asubuhi mpaka jioni. So unaona sasa ikirejesha hivyo michezo itakuwa pia ni afueni. Maana yake pia wameketi sana darasani.
Unajua wakati mwingi, wakati ambapo tulikuwa shule za upili, ulikuwa unajua kwamba wakati ambapo sasa mnaenda kwenye yale mashindano hapa na pale, alafu unafanya fanya kule kucheza, alafu baadaye
Naam. Hapo sasa ndio utajulikana. Na kama ulicheza soka kule touchline.
tactic tactic tactic, alafu ukisikia pale hivi wakipiga pale hivi Cantona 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 pale hivi, na wale toto show wamejaa pale, ndio funga kazi ya Mula.
Sema Cantona. Inakuwa jina kubwa.
Itakuwa afueni kwa wanafunzi vile vile na pia wale ambao wanahusika sana na masuala ya michezo. Na ukiangalia pia vile vile ambao wamekuwa wanasukuma vipaji kupitia kwenye mchezo ambao wamekuwa wanaonyesha, itakuwa afueni. Angalia kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wanapatwa na vilabu vya humu nchini walikosa kupatikana kwa sababu ya COVID-19, lakini naweza kataa ya Oscar kwamba wamekuwa wanachoma, labda
Yes.
Ni baadhi tu ya sababu, yani kama inaweza kuwa.
haiwezi ikakuwa baadhi, kwa sababu ina maana ya kwamba kama unachoma akili yako inachangamka, ina maana ya kwamba umechangamka vya kutosha, kwa sababu huwezi kuwa dormant alafu unasema kwamba nimechoma kwa sababu ya mchezo.
Inaweza.
Hapana.
Lakini kurejea kwa ni kitu ambacho kitakuwa afueni kwa sababu ya kukuza vipaji.
Lakini kurejelewa kwa mchezo itakuwa ni afueni, itakuwa ni afueni.
Mashindano ya soka katika kaunti ya Kakamega yale ya ligi ya FKF Zone B, A na C, mpenzi mtazamaji, yamefika hatima yake. Wakati huo ile mini league inaratibiwa weekend hii katika uga wa chuo kikuu cha Masinde Muliro kule maeneo ya Kakamega. Labda tufahamishe pale hizo timu ni zipi ambazo zitakuwa zinachuana katika ligi hiyo ya A, B.
Nasi.
Kuna kile kipute ambacho kinaitwa FKF County League. Unajua kila kaunti imekuwa na kipute chao. Juzi tuliona Busia ikitamatisha na hivi juzi pia tunaona Kakamega imetamatisha. Na ambapo kila timu mbili zimepata nafasi za kucheza mini league. Na hizo timu mbili kwa zone A, B na C. Na hivi hapa niko na orodha ambapo timu ambazo zitashiriki kwenye mini league. Mini league yenyewe itapigwa hapo weekend ambayo itakuwa inachezewa kwenye uga wa chuo kikuu cha Masinde Muliro, ambapo pool A tutakuwa na 123 FC, Lubin Rangers FC, Lukova FC, kisha pool B kutakuwa na FC Leon, United Stars na Buyeka FC. Kisha unajua hapo katika pool A na B mshindi atapatana na mshindi mwingine wa pool A na B kwa semis, kisha tufike pale kwenye finali ambapo timu mbili zitakuwa zinapata nafasi ya kusonga katika nafasi nyingine ya kipute kingine. Kisha timu tu ambazo zinapigiwa upato sana ni United Stars ambayo inaongozwa na mwenyekiti ambaye anajulikana kama Rajabu Mustafa ambaye pia ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Emanani. Kisha timu nyingine ni 123 FC ambayo imekuwa ikifanya shughuli zake kwa kipute cha Cleophas Malala ambapo ilifika kwenye awamu ya nusu finali.
Ndio mashindano haya ambayo yatakuwa yameratibiwa weekend hii katika maeneo yale ya Kakamega, chuo kikuu cha Masinde Muliro katika kaunti hiyo ya Kakamega. Tunazama japo kwa kiduchu, mpenzi mtazamaji, tukaporejea basi tunaingia katika masuala mengine ya kispoti barani Afrika. Ni michuano ya safari ya kuelekea Qatar. Hii ni Talk Sport.
Jonas, vipi bana? Nasikia ulishinda jackpot kwa PlayerBet.
I won jackpot of 150,000 shillings. The jackpot that I've won today, I'm going to get the 5 million, which is still waiting for me. I'm happy about PlayerBet, and I'm happy that I only played with 25 shillings to get 150,000 shillings. In fact, it was the only bullet I had in my magazine. I just want to encourage those who just registered with the PlayerBet to continue betting, tujaribu, watakuja wapate kama mimi. PlayerBet, cheza kama player.
To register, send to 29663, then go to playabet.co.ke or dial *474#.
sasa
PlayerBet, cheza kama player. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB.
Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chetu ambapo tunaendelea kukudadavulia masuala tofauti ya michezo ambayo yamejiri katika viwanda tofauti ulimwenguni, na hatuwezi tukachakachua yale ambayo yametokea kwa sababu ni masuala ambayo yapo wazi, ambapo timu ya Cameroon wameonyesha ubabe wao kuweza kuwacharaza timu ya Cote d'Ivoire goli moja komboa ufe katika msururu wa kuweza kutafuta nafasi ya kufuzu katika kombe la dunia ambalo linaandaliwa Qatar mwaka ujao 2022. Mashindano hayo ambayo ilikuwa ni nafasi ambayo Cameroon walikuwa nyuma na pointi moja, ilikuwa ni nafasi nzuri sana ya Cote d'Ivoire kuweza kuwashinda na kunakuwa nafasi ya kuingia katika ile sehemu ambayo ni ya muondoano kutafuta timu tano bora kutoka barani Afrika kwenye mataifa 54. Mataifa 10 yamefuzu katika nafasi hiyo ya kuweza kutafuta nafasi tano ambazo zinapaniwa kuweza kunyakuliwa na mataifa hayo ambayo ni Algeria, Nigeria, Tunisia na vile vile mataifa mengine ambayo yameweza kufuzu ni pamoja na Nigeria, Tunisia, Algeria, Cameroon, Democratic Republic of Congo DRC, Misri, Ghana, Mali, Morocco na Senegal.
Kiukweli ilikuwa ni balaa. Ukiangalia goli lake Dogo Ekambi dakika 21. Dakika 21 ina maana ya kwamba pia mabeki wa Cameroon waliweza kusimama vizuri. Licha ya kwamba Wilfried Zaha aliweza kuitwa katika timu ya taifa, lakini akasema kwamba nikitoka kwa timu ya taifa Nakuanga na majeraha ama napatwa na ugonjwa sana.
Majeraha hivi hapa na pale, ugonjwa.
Ugonjwa tu Malaria nini, anasikia mwili si nzuri. Akasema kwamba mimi nitapigania timu. Lakini zaidi ya yote Cameroon kiukweli walizidi kiubabe. Nazungumzia Ivory Coast, Cote d'Ivoire, walizidiwa kweli kweli.
Ivory Coast walikuwa wanaongoza na pointi moja mbele, alafu ilikuwa ni nafasi wao tu hata kutafuta sare yote, alafu wapate kupiku lile kundi.
Hilo kundi.
Ikawa basi kinyume na matarajio. Unaona kwamba wapi ndio walikosea, alafu ndio Indomitable Lions wakaweza kuwapiku.
Unajua lile kundi walipowekwa pamoja Ivory Coast na Cameroon, mimi naweza laumu kwanza mtu aliyepanga. Unajua Cameroon na Ivory Coast, Cameroon, Ivory Coast, Misri, Senegal na Nigeria ni timu ambazo tumeizoea, si unaona? Kisha utaona kuwa Naam, naam, ndio nakwambia hilo kundi.
Group of Death, hii ilikuwa ni group of death na katika hata kwenye kombe la dunia kutakuwa na kundi kama hilo.
Lakini kwenye hilo kundi mimi nilikuwa natamania sana Ivory Coast wafuzu. Kwa sababu gani? Walikuwa na nafasi ya mapema. Na jinsi mwenzangu alivyosema hapa, kama Wilfried Zaha umemuita anakuambia kuwa ati nikikuja kuchezea nchi yangu nitapata majeruhi. Unaona pia hiyo kujisikia sukari, ndio manake baadhi ya wachezaji wengine sasa ni wakati mwingine mwafaka Cameroon, Ivory Coast waketi chini pia waanze kuamini vijana wao, unaona? Kisha mistake kama hiyo atakuwa kwa sababu kama mchezaji fulani kama yuko sisi tutapiga, hapana. Kisha Cameroon nilitazama hiyo mechi, walifanya kazi ya ziada. They deserve by the way kushinda. Kwa sababu gani? Walijituma. Walijituma kabisa. Na itawaleta ladha. Kwa sababu gani? Kama Cameroon wako pale, Nigeria wako pale, Mfarsao yuko pale na Senegal na Algeria, itakuwa swafi kwa upande wa Afrika.
Na vile vile ukiangalia katika kundi da hiyo ya Cameroon na Ivory Coast, angalia kila mmoja amepoteza mechi moja. Cameroon alipoteza mechi ya kufunguzi na Ivory Coast amepoteza ya kukamilisha makundi hiyo jana baada ya kupigwa na goli 1-0.
Kukamilisha makundi.
Angalia Limbukeni Mozambique walipigwa mechi yote licha ya kwamba walishinda mechi moja. Vile vile Malawi akashinda mechi moja.
Haraka haraka Ken, kabla hujapatia mtazamaji matokeo, safari ya timu za Afrika kufikia mahali ambapo wamefika, nipatie timu ya Senegal, Cameroon na Ghana na Nigeria haraka haraka.
Vile vile Ghana. Kiukweli ni unajua tukizungumzia Cameroon ni timu ambayo imekuwa ni sharti umtaje ukiingia katika kombe la dunia. Vile vile Ivory Coast, zungumzia kina wakati zile kina Samuel Eto'o, zungumzia kina Didier Drogba, ni watu ambao ungewataja. Vile vile ukizungumzia Ghana, zungumzia kama kina Ayew, ungewataja, Ghana ingeweza kukosekana pale. Kiukweli kufikia sasa vita ambavyo wameweza kupigana ina maana ya kwamba mwelekeo ya kwenda katika kufuzu kuelekea Qatar wanajaribu kutuonyesha.
Sasa mimi ningependa tu uambie mtazamaji kwamba timu ipi ambayo unaona inapendeza kuwa pale kwa hizi ambazo zimebakia 10?
Nikizungumzia nazungumzia Cameroon, inafaa nimuone.
Cameroon.
Vile vile Cote d'Ivoire
Wachana na hiyo ishatoka, ongelea Cameroon.
haijatoka kwa sababu angalia ni
Tunaongelea timu 10 ambazo
zungumzia playoffs. Zungumzia Cameroon, Ghana, na vile vile Nigeria.
eh, Nigeria.
Wacha tuwatazame kule.
Anasema Cameroon, Ghana na Nigeria.
Nigeria, Algeria, Cameroon na Nigeria.
Wewe unaona na timu ipi? Aha, Algeria. Nigeria. Senegal umeiweka wapi?
Sijaiweka.
Haya. Mpenzi mtazamaji, basi tunakupatia matokeo ambayo ya timu ambazo zimeweza kucheza jana, alafu matokeo ndio kama haya. Cameroon wameweza kuwalima pale Ivory Coast magoli 1 kwa komboa ufe, yani Morocco wakaweza kuwatandika pale hivi Guinea magoli 3 kwa yai. Mauritania wakaweza kutoka sare ya 1-1 na Guinea, Equatorial Guinea. Tunisia wakaweza kuwachabanga pale hivi Zambia magoli 3-1, Algeria 2-2 na Burkinabe pale Burkina Faso, Liberia 3-1, ambapo namna hiyo waliweza kucheza na Central Africa Republic. Niger wakaweza kuwalima pale hivi magoli 7-2 Djibouti, Mozambique ama Msumbiji 1 yai, Malawi, Misri 2-1 Gabon na Nigeria 1-1 Cape Verde. Alafu namna hiyo mambo yanakuwa ni kama hiyo, matokeo ambayo yaliweza kuchezwa jana katika viwanja tofauti barani Afrika. Na wakati huo mshambuliaji wa timu ya Liverpool aliye pia mchezaji wa timu ya taifa ya Misri Mo Salah alicheza dakika 30 katika mchuano ambao ulikuwa wa jana kati yake na Gabon, lakini mchezaji wa Arsenal ambaye ni Pierre Aubameyang, Emerick Aubameyang hakuweza kucheza, na hii inakutolea taswira kwamba kuna wakati ambapo unahitajika katika timu ya taifa na uweze kusaidia kuonyesha makali yako unapokuwa katika vilabu vile vya ughaibuni. Ni swala ambalo tunaliangazia kwa kifupi japo, na tukinapoangalia kwamba Liverpool watakuwa wanacheza na Arsenal siku ya Jumamosi katika ligi kuu ya Uingereza.
Ukizungumzia kukosekana kwake Aubameyang, ina maana ya kwamba ni mchezo tu anacheza.
Aubameyang, macho moja. Aha.
Kwa sababu ukiangalia ni mechi ambayo watakuwa wanapiga Liverpool na Arsenal siku ya weekendi Jumamosi.
Jumamosi.
Ina maana ya kwamba Arsenal wamecheza safe na vile vile Aubameyang amecheza safe kwa sababu anataka kuendeleza rekodi yake ya kupiga magoli akiwa ndani ya Arsenal licha ya kwamba
Arsenal namba ngapi kwenye jadwali?
Arsenal nafasi ya 5.
Man U.
Nafasi ya 5.
Man U ngapi?
Manchester United nafasi ya 7.
Na pointi ngapi?
Alama 17.
17.
Ronaldo wako ama yuko?
Ronaldo yupo lakini anacheza peke yake.
Mimi sina cha kusema. Auba si ati alicheza, ni kama kulikuwa na masuala ya majeruhi, lakini najua yote 9 10 ni kuwa ni masuala tu ya mechi ya weekend.
Ni hesabu tu.
Sawa sawa, mpenzi mtazamaji, ndio namna hiyo tunazamia masuala ya kispoti maeneo yale ya Uropa, ambapo katika mechi ya kuwania nafasi ya kufuzu kwenye mashindano ya kombe la dunia, Uholanzi waliweza kuwalima Norway magoli 2 kwa yai kubwa la kienyeji na kuweza kufuzu katika mashindano ya kombe la dunia kule maeneo ya Qatar 2022, ambapo hiyo ina taswira kubwa kwamba uwezekano wa Haaland kucheza katika mchuano huo ni kama unaanza kukuwa na dosari. Unaona vipi Holland wamefuzu ama ule Uholanzi?
Haaland kama atakuwa na unazungumzia Uholanzi ama Uholanzi ni timu ambayo inastahili kwa sababu ukiangalia pia ubabe wake, jinsi ambao wamekuwa anacheza tangia kitambo akiwa na kina Robin van Persie, hiyo ni timu ambayo kukosekana kwa kombe la dunia itakuwa ni haipendezi.
Uholanzi kufuzu?
Unajua kuna watu ni sharti tuwaone. Hata vile vile nikiangalia kama Luis Suarez nitakuwa namkosa, haitakuwa inafurahisha. Kwa sababu ukiangalia kule Northern America ama Southern America, Northern America, Southern America.
South Africa.
Haipendezi. Inafaa niwaone watu ambao nimewazoea kuwaona.
Sawa sawa, ndio kauli yake Ken Ndiema, ambapo wakati huo ya kijiri Brazil waliweza kutoka sare ya goli 0-0 na Argentina katika mashindano hayo na kupatia nafasi nzuri sana Argentina kufuzu katika mashindano ya kombe la dunia 2022. Unaona vipi swala hili la Argentina kutoka sare na Brazil?
Ni mabingwa wa jadi ambao Argentina na Brazil, unajua hiyo ilikuwa mechi kubwa, alafu kisha angalia Amerika Kusini ni hizo timu ambazo ziko na ubabe kabisa. Na kutoka sare pia kutamba hoja.
Unaona Argentina kwanza.
Ambia watu Manchester Fred alipiga chuma.
Brazil vizuri, wana clean sheets katika michuano ya kwenda World Cup 9 kati ya 12. Yaani ni watu ambao Wamezoea wanapofuzu kuelekea na kuwa na clean sheets.
Wamezoea.
Tunaona vipi jana vile vile walikosa kupigwa na Argentina?
Unajua jana watu wawili walikuwa wanakutana, zungumzia Lionel Messi na Neymar.
Na Neymar.
Na ukiangalia pia vile vile wote wameshinda mechi tatu huku wakipiga sare 2. Ina maana ya kwamba wote walikuwa mababe na kila mmoja angetaka kufungwa. Ilikuwa ni lazima usimame vizuri. Hapo tulikuwa tunategemea mabeki. Kama mabeki wako watakuwa wanasimama vibaya, utakuwa unatoa ndani. Lakini kitu ambao walifanya jana ni mabeki kumakinika na vile viungo vya kati walimakinika.
Walimakinika. Walimakinika. Mpenzi mtazamaji, basi tunakupatia matokeo hayo. Bosnia waliweza kutoka kulimwa na Ukraine magoli 2 kwa yai, Finland wakaweza kuchapwa na France 2 kwa yai, Czech Republic wakaweza kulima pale vya Estonia pale 2 kwa yai, na Wales wakaweza kutoka sare na Ubelgiji 1-1. Ubelgiji unaona vipi? Japo wamefuzu, lakini kama wanaweza toka na Wales 1-1, unaona kwamba ni picha ipi ambayo wanaionyesha kuelekea Qatar?
Ubelgiji mimi wasiwaeki sana akili zangu kwa sababu mimi najua Ubelgiji ni timu ambayo itakudanganya iko form, lakini itakapofika kwenye quarter finali italabuliwa tu. Na sasa Ubelgiji hata mimi wasiwaekei sana maanani. Naam.
Hadi kufikia sasa, mpenzi mtazamaji, katika mashindano hayo ambao mataifa 13 yameweza kufuzu katika mashindano hayo ya kuelekea burudani lile la kombe la dunia Qatar 2022 ni pamoja na wenyeji wale ambao ni Qatar ambao wamefuzu kwa moja kwa moja, Argentina, Belgiji, Brazil, Croatia, Denmark, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Uholanzi, Serbia, Uhispania na Switzerland. Hivi leo basi tunaangazia mataifa matatu ambayo yameweza kuonyesha umahiri wao. Argentina, unaona vipi, wanastahili kuwa pale?
Argentina wanastahili kwa sababu ukiangalia vita ambao wamepigana kiukweli inaashiria kwamba wanastahili kuwepo. Na kama ungekosekana kiukweli tungekuwa tunakosa watu ambao inafaa wanajua kutengeneza soka, kupiga soka ambayo kila mtu anafurahia kama Lionel Messi.
France Ufaransa.
Hao ni miamba.
Unaona vipi kufikia pale ambapo wamefikia?
Wako sawa, na hata na mimi nawapigia upato kwa sababu hakuna safu yoyote ya Ufaransa ambayo inachechemea.
Wanastahili.
Kila mtu anatembea na kila mtu anakimbia.
Na labda ukizungumzia tu ya ile Ufaransa, angalia jana waliweza kupanga kikosi ambacho si ya kawaida.
Naam.
Angalia Zouma alianza kama beki wa kati na vile vile ukamwangalia katikati pale Guendouzi alikuwa anaongoza na wakaweza kushinda.
Naam.
Na maana ya kwamba Ufaransa wamejipanga.
Ubelgiji
Ubelgiji kiukweli Ubelgiji wanastahili kwa sababu pia ukiangalia Ubelgiji wana wachezaji ambao ni wazoefu.
wanastahili kuwa pale.
Zungumzia Romelu Lukaku, zungumzia Kevin De Bruyne, zungumzia Wessel, ni watu ambao wanajua pia ni nini tuna.
Na hii ni kama ndio kombe la mwisho lao la dunia.
Na ukiangalia pia vile vile katika kombe ambayo ilipita walicheza vizuri. Hii pia tunatarajia waendelee kuzidisha zaidi.
Sawa sawa, mpenzi mtazamaji, tunachukua sehemu ya maoni yako na vile umeweza kutuma kwenye Facebook ya kwetu ya TV Magharibi na vile vile kwenye WhatsApp hapa hivi naona uko sawa, uko sawa. Alafu tuone vile kuna kaa tunapomalizia malizia kipindi siku ya leo, mpenzi mtazamaji. Hii wakati wote ni TalkSport. Pale hivyo wanasema vipi hapo maeneo?
Labda Ken, kwa upande wa Facebook tutamatishie na
TV Magharibi.
Facebook ya TV Magharibi inazuazua.
WhatsApp.
Wanasema vipi hao? Unaona wameandika.
Leo watu hawajatuweka vizuri.
Wanasema nini hao?
Hawajatuweka vizuri leo kabisa.
Kama bado hawajakuweka vizuri, acha mimi nikuweke.
Walikataa leo kuweka vizuri.
Wacha mimi nikuweke vizuri kwenye kundi langu la FKF County League ya Kakamega, ambapo mhandisi ama chairman Alan Mhanda, CEO bwana Shelton Amwai na secretary bwana Kuma anasema kuwa wamekuwa ndani na hasa sana wanapenda kazi yetu. Manake kazi yetu, unapofanya kazi mzuri lazima utatuzwa. Naam.
Upande huu mwingine wanasema vipi?
Ilifeli leo.
Naona
Ilifeli leo.
Wewe kila wakati unasema mzungu ni
nahangaika hapo.
Bana imefeli bana.
mchawi.
Thibitisha bana, haipo kabisa.
Haya. Wataja wale ambao wameweza kuhusika kufanikisha mpango mzima na kauli yako ya mwisho.
Na nikimalizia kauli yangu ya mwisho ni kuwa mabingwa wengi hasa sana akiongozwa na mpiga picha wetu kwa leo Evans Oundo, Manu, Philip, Empress Maside the super producer Favor, wamehakikisha kuwa tupo ndani, kisha na mfalme Abrahamu, unajua huyo ni mfalme yuko huko. Kisha neno langu la mwisho ni kuwa kati ya maskini na tajiri kuna tofauti kubwa. Unajua maskini na tajiri, maskini anapotajwa anatajwa na watoto wake, lakini tajiri anatajwa na mali yake. Kuna tu baadhi za kauli ambazo watu ambao wanaogopa utajiri wanasema kuwa kama mimi siwezi nunua gari la loni, unajua hiyo anaogopa tu. Kisha jambo la pili, au huyo bibi yake ni mkubwa tu, lakini ni pesa tu linafanya anakuwa mkubwa. Iweje kuwa maskini na kuwa tajiri ni wewe mwenyewe ndio unaamua, lakini tofauti ni kuwa wakati unapotumia wakati wako vizuri.
Oscar Wesonga amezungumzia masala na tajiri. Mimi nakwambia kwamba kuwepo tajiri, kuwepo maskini, zote tukila maragwe, mimi ni kila nyama. Siku zote sote tutazidi tu kukonda. Kama ni maisha itatupiga, itatupiga tu. Niite King Ken Ndiema.
Mpenzi mtazamaji, wakati wote wanasema kwamba wakati wote kwamba wanasema kwamba mafanikio hugeuka kuwa adui. Wakati wote jinsi wamezungumza hapa, mimi nataka nimalizie kwamba wakati wote mafanikio hugeuka kuwa adui mkubwa wa kesho yako. Wakati ambapo unajituma, kuna wakati fulani utafanikiwa na baadaye hayo mafanikio yako yatakuwa ni adui wako, kwa sababu kuna wale ambao wataona kwamba hayo mafanikio umeyapata katika njia ambayo ni ya ulaghai ulaghai. Mbinu moja muhimu ya kukusaidia kufika unakokwenda ni kujenga juu ya mafanikio yako na kuweza kujisitiri katika hali hiyo, building on your last success. Usiwe mtu wa kurelax kwa sababu watu wamesema kwamba umefanikiwa katika njia ambayo ipendezi, na ili hali unafahamu kwamba umejituma katika njia ambayo inapendeza, kwa sababu unapo relax wanaanza kukula ndani ya ile mafanikio yako, na mwisho wa siku utajipata huna chochote na utarejea katika mkumbo wa kuwa maskini. Kwa hivyo kimbia umaskini kama unavyokimbia ukimwi, unavyokimbia
Adui.
adui, kwa sababu umkimbie sana huo umaskini na tunza sana ule utajiri ambao Mungu amekupatia.
Hata pia shetani siku hizi tunamkimbia.
Naitwa Cantona Joseph, nambari 7 mgongoni, na nimekwenda.